Salamu sana mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Bado tunayatazama matukio mbalimbali yaliyoandikwa katika Biblia. Na leo tumelifikia tukio la Yesu akiomba kabla ya kukamatwa. Yesu anaomba kabla ya kukamatwa. Mathayo sura ya 26 kuanzia mstari wa 36. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa mapenzi yako yatimizwe. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Akawaacha tena akaenda akaomba mara ya tatu akisema maneno yale yale. Amen. Sasa tunakutana na tukio jingine hapa la Yesu akiomba bustani ya Getsemane. Baada tu ya kula kile chakula cha usiku, wakaja hapa usiku kuomba na wanafunzi wake. Walipofika akamchukua Petro, Yohana na Yakobo, akasogea mbele kidogo, akawaacha wenzao. Akafika mahali fulani tena akamwacha Petro, Yakobo na Yohana, akasema, akaenda mbele kidogo, akaenda akaomba yeye peke yake. Akiwa katika kuomba alisema maneno haya. Akasema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Kwa kifupi anamwambia baba yake, Baba, ikiwezekana nisipite msalabani, lakini mapenzi yako yatimizwe, lakini kama utakavyo wewe sawa. Kwa nini alisema haya maneno? Ni kwa sababu ukiangalia huku juu anasema roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Mwili wake ulikataa kwenda msalabani, lakini roho yake ilisema lazima upite msalabani. Lakini mwili ukasema kwa nini Bwana? Kwa kifupi anamwambia Baba, ikiwezekana tafuta njia nyingine ya kuwakomboa hao watu, mimi siko tayari. Huo ni mwili unapiga kelele. Lakini akarudi kwa wale wanafunzi wake akawaambia, akawakuta wamelala, akawaamsha Petro, mbona hamkuweza kukesha na mimi hata saa moja tu? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho yangu iko radhi, lakini mwili wangu unanipigia kelele. Hivyo akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Kwa kifupi anamwambia Baba, ikiwa haiwezekani mimi nikapita kwenye kikombe hiki sawa, lakini basi mapenzi yako tu yatimizwe. Yaani kwa kifupi mwili unapiga kelele kweli kweli, lakini roho iko radhi, lakini mwili unapiga kelele. Pendwa mtazamaji wangu, mambo mawili hapa muhimu. Jambo la kwanza ni wanafunzi kulala. Wanafunzi Yesu anaomba, wao wamelala. Sasa nawaambia, jamani, amkeni muombe msije mkapita majaribuni. Kwa hiyo maana yake kuomba kunaweza kukuepusha na majaribu. Usipoomba majaribu yatakukuta. Kwa hiyo kuomba kunaondoa majaribu au kuna kuweza kukuepusha na majaribu.
Lakini jambo la pili hapa tunaloliona ni mwili. Mwili una tabia ya kukataa kufanya mapenzi ya Mungu. Mwili una tabia ya kukataa kufanya cha Mungu, unataka kufanya mapenzi yake. Mwili unaweza kukufanya wewe ukamkosea Mungu. Ukiangalia mwili utamkosea Mungu, lakini ukiitazama na kuijali roho uko sahihi mbele za Mungu. Na watu wengi wamefanya dhambi kwa sababu ya msukumo wa mwili. Msukumo wa mwili umewaponza wengi. Mwili una tabia ya kusukuma mtu mabaya, afanye mabaya, lakini roho ina tabia ya kufanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo, kwa kuwa tunaye miili hii, tujitahidi kutoisikiliza, hasa tunapokutana na mapenzi ya Mungu, tunapotaka kufanya mapenzi ya Mungu. Fanya mapenzi ya Mungu bila kujali mwili. Hata Yesu, mwili ulipiga kelele sana, kwa sababu mbele yake uliona kuna kifo. Miili ina tabia ya kupiga kelele. Miili ina tabia ya kuhofia. Mwili una hofu sana, una tabia hiyo, lakini unapaswa kutokusikiliza mwili, bali kuisikiliza roho, na kwa kufanya hivyo utakuwa umeshinda, na kwa kufanya hivyo utakuwa mshindi. Mungu wa mbinguni akubariki. Uwe katika maombi, usiusikilize mwili. Mwili haupendi maombi, mwili hautaki shida, mwili unataka raha tu. Lakini ukiusikiliza, hata kazi za mikono hutafanya, hata mambo ya msingi hutafanya ukiuangalia mwili. Mwili haupendi karaha, mwili unapenda starehe, unapenda raha. Kwa hiyo watu wengi wamefanya dhambi kwa sababu ya mwili, kuuridhisha mwili. Usipokuwa makini, mwili utakuponza na umewaponza wengi, na wengi wameharibu maisha yao kwa sababu ya kuuangalia mwili. Wengi wameharibu tabia zao kwa sababu ya kuutazama mwili. Mwili umewaharibu wengi. Mwili umeharibu future za wengi. Mwili umewakosesha wengi kazi. Mwili umewaondolea wengi heshima. Mwili, hey, chunga sana mwili wako. Ni wako ndio, lakini chunga sana, una tabia hiyo. Mungu wa mbinguni akusaidie na ukawe mshindi dhidi ya mwili, ukawe mshindi kuyafanya mapenzi ya Mungu dhidi ya mwili. Mwili una tabia hiyo, lakini wewe ukaushinde mwili na.